Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Kilimo ni fursa nzuri sana katika kuchochea maendeleo endelevu nchini. Leo tunajifunza kilimo cha parachichi na fursa zake. Tanzania imeendelea kutegemea sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wake kwa kuwa inatoa ajira kwa takriban asilimia 65.5 ya Watanzania na inachangia zaidi ya takriban asilimia 100 ya chakula kinachopatikana nchini kwenye miaka yenye mvua za kutosha. Parachichi ni tunda linalopatikana kwa wingi sana hapa nchini katika mikoa ya Tanga, yaani Lushoto, Iringa, Mbeya na Njombe. Ni muhimu kuboresha kilimo cha tunda hili ili kuboresha afya za walaji, kwa maana tunda la parachichi huitwa mfalme wa matunda kutokana na virutubisho vingi kuliko matunda mengine. Hivyo basi, usisahau kula parachichi kila siku ili uwe na afya bora. Tunda la parachichi lina vitamini A, hii husaidia kuimarisha macho na kuona vizuri. Vitamini B1 na B12 husaidia mfumo wa misuli ya mwili kuwa sawasawa na kuepusha mwili na matatizo ya neva. Vitamini C husaidia katika kuimarisha ngozi, kwa maana parachichi lina mafuta mengi na virutubisho vya zaidi ya mara 4 ya machungwa. Pia vitamini E ambayo husaidia sana kuimarisha seli za uzazi, yaani heshima ya nyumba. Vitamini K husaidia uzalishaji wa chembe hai nyekundu za damu. Na sasa tusafiri pamoja mpaka mkoa wa Njombe tukutane na mkulima wa parachichi akielezea shughuli yake.
Naitwa Steven Nemes almaarufu Nemes Green Garden. Mimi ni mkulima wa kilimo cha parachichi aina ya Hass. Nimeanza toka mwaka 2009. Na hili shamba unavyoliona hili hapa lina miaka 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na miche ya parachichi 700. Na malengo yangu nifikishe walau miche 1200 au 1500. Na parachichi hii aina ya Hass inafanya vizuri sana kwa mkoa wa Njombe na mikoa ya karibu Iringa na Njombe na Mbeya. Ni tunda ambalo unapanda ndani ya miaka 2.5 unaanza kuvuna. Kwa hiyo ni matunda ambayo yanafanya vizuri sana. Hapa mimi nalima asilimia kubwa ni aina moja tu ya Hass. Na ni tunda ambalo linafanya vizuri sana katika mkoa huu wa Njombe au katika soko la kidunia. Mimi nazalisha miche kwa kiwango kikubwa sana. Ukiwa mkoani Njombe hapa hakuna mtu mwenye kitalu kikubwa kama mimi. Lakini kikubwa tunazalisha kwa kiwango kizuri na kwa ubora. Na ndio maana tunakuta tumezalisha miche aina tofauti tofauti, yani kwenye vifaa vya tofauti na bei zake zinakuwa ziko tofauti kutokana na yenyewe jinsi tulivyoiandaa. Na kikubwa hii Hass inaweza kuvumilia sana kwa hali ya Njombe na mazingira ya karibu. Ni tuseme ni mazao ambayo yanafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo nawashauri na wakulima wengine walime kwa kiwango kizuri, kihudumia vizuri, ndani ya miaka 2.5 unaanza kuvuna. Lakini bado kuna watu wanapanda kwa utaratibu ambao sio mzuri, hawahudumii. Utakuta inaenda mpaka miaka 3, miaka 4 ndio unaanza kuvuna. Lakini kumbe ukihudumia ndani ya miaka 2.5 unaanza kuvuna. Na aina hii ya Hass tuseme ina soko kubwa kuliko aina zingine za matunda. Ukilinganisha na Weso, X Kulu, hizo hazina bei sana, lakini Hass ndio yenye bei nzuri kuliko matunda mengine.
Kwa sasa soko la parachichi limeongezeka sana nchi za nje, hasa China na Urusi. Jambo hili limechochea ongezeko la mahitaji ya parachichi. Kwa wakulima hapa nchini, hii ni fursa nzuri na kubwa na yenye uhakika. Tunawashauri wakulima na wananchi kwa ujumla kuunda vikundi vya kilimo cha parachichi ili kuzalisha mzigo mkubwa na kupata bei nzuri ya parachichi sokoni. Kilimo cha parachichi sio gharama kubwa kama watu wengi wanavyodhani. Unaweza kutumia takriban milioni 1 ili kulima eka moja. Utapata tani 3 mpaka 8. Pia unaweza kupata faida ya milioni 4 mpaka 20 kwa kila mwaka. Mavuno huanza baada ya miaka 2.5 toka kupanda mche na hudumu kwa zaidi ya miaka 30. Mtanzania mwenzangu, unahitaji nini zaidi ya kulima parachichi?
Kwa kweli kuliandaa shamba la parachichi linahitaji gharama tofauti na unavyofikiria. Kwa mfano eka moja unaweza kutumia gharama za kuanzia milioni 1 uliandaa shamba, kila kitu, kulima, kuweka mbolea vizuri na kununua miche, kila kitu pamoja na kupanda, zinaweza kufika milioni 1. Lakini unaweza kuona ndani ya miaka 3 au miaka 4 eka moja hiyo hiyo kama umepanda miche iko 70 unaweza kuvuna mpaka ukapata mpaka milioni kuanzia milioni 14 kwenda juu kwa ekari moja tu. Na hata ukiangalia sasa hivi ninavyozungumza, bei ya kilo moja ya parachichi ni kuanzia 1500 mpaka 2000 kwa kilo moja. Kwa hiyo soko ni kubwa na nchi nyingi sana zinahitaji haya matunda aina ya parachichi ambayo ni hasi. Kwa hiyo swala la soko kwa sasa hivi sio tatizo. Ni soko ni kubwa sana, yaani tuseme ni nchi nyingi sana wanahitaji. Sasa hivi Finland nao wako hapa Njombe wananunua hizo parachichi na wameshaanza kununua.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Kuna aina tofauti tofauti za parachichi. Zipo parachichi za kiasili. Parachichi hizi ni ndefu na hufanya vizuri katika maeneo husika, japokuwa huwa na uzalishaji hafifu kwa ujumla. Kuna parachichi chotara ambazo zinajulikana sana, yani hasi, fuete na ekskulu. Parachichi hasi linahitajika sana kwa soko la nje kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha mafuta, umbo zuri na lina ganda nene, hivyo husaidia lisiharibike katika usafirishaji. Kuna parachichi aina ya ekskulu. Hii linafaa sana kwa soko la ndani. Tunda lake ni kubwa na lina kiwango cha mafuta cha wastani. Kuna parachichi aina ya weiso. Hili lina kiwango kidogo cha mafuta sawasawa na aina ya parachichi ya fuete. Hivi sasa kuna ongezeko kubwa la wadau katika sekta ya kilimo kama uwepo wa benki zinazotoa mikopo kwa wakulima na sekta nzima kwa ujumla. Jambo hili limechangia sana kuchochea maendeleo ya kilimo hasa kwa wakulima wenye changamoto za mitaji. Kuna wakulima wengi kama mkoani Njombe na maeneo mengine wamefaidika sana na huduma hizi. Wadau ni muhimu katika kilimo. Tumsikilize mdau akielezea shughuli wanazozifanya.
Benki ya Kilimo kwa kifupi TADB ilianzishwa mwaka 2014 na ilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2015. Shughuli zake za mikopo ilianza rasmi Disemba mwaka 2015. Malengo makuu yaliyoifanya serikali ikaiunda hii benki ni kutatua au kufanikisha mambo makuu mawili. Moja ni kufanikisha utoshelevu wa chakula nchini, na lengo kuu la pili ni kusaidia kukigeuza kilimo cha nchi hii kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara. Benki ya Kilimo imeendelea kufanya kazi ambazo ndio hasa chimbuko la uanzishwaji wake, na kazi hizo ni kutoa mikopo. Mpaka kufikia Disemba mwaka jana, mwaka 2017, benki ilishatoa mikopo, ilishaidhinisha mikopo zaidi ya bilioni 30. Na katika hiyo bilioni 17 zimeshatumika kwenye sekta ya kilimo, na marejesho yamekuwepo mazuri kwa sababu zaidi ya bilioni 6 zimesharejeshwa na zimetumika tena kukopesha wakulima wengine. Tunaendelea na mchakato wa miradi mingine, na tunataka wakulima wajiunde katika mashirika au katika vikundi ambavyo vitawafanya waweze kutekeleza miradi mikubwa ya kilimo.
Tunatoa rai kwa wadau wengine wa kilimo kama makampuni na bima ya kilimo, wataalamu wa masoko, huduma za ugani na taasisi za utafiti kuendelea kufanya kazi kwa bidii na ushirikiano mkubwa ili kuchochea maendeleo ya kilimo katika kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa sekta bora zaidi ya uwekezaji hapa nchini.
Naweza nikasema zao la parachichi ni zao la ajabu sana kimasoko. Kadiri nchi uchumi unavyokuwa ndivyo ulaji wa parachichi miongoni mwa watu unavyoongezeka, na hicho kinaleta changamoto hasa kwenye uzalishaji, kwa sababu kila siku chumi za nchi zinakuwa na ulaji wa parachichi unaongezeka. Kwa mfano sasa hivi China miaka kadhaa iliyopita walikuwa hawali parachichi. Ulaji wake sasa hivi umeongezeka kwa kiasi kikubwa, na hicho Kinaleta changamoto kwenye masoko kwa sababu uwezo wa uzalishaji unakuwa mdogo kulinganisha na ulaji wa parachichi. Na nchi pia kama Urusi na Korea zimeleta pia changamoto kwenye masoko. Kwa hiyo, hiyo ni fursa kwa nchi ambazo zina fursa za ulimaji kwa sababu masoko yanazidi kupanuka ukilinganisha na uzalishaji wenyewe. Tanzania tuko kwenye nafasi nzuri sana kwenye uzalishaji, ingawa hatujatumia hiyo fursa ya uzalishaji. Kwa mfano, Afrika sisi ni takribani ya ni nchi ya tuko chini ya nchi 10 kwenye uzalishaji, lakini kimsingi fursa ya uzalishaji ni kubwa kiasi kwamba tulitakiwa hata tuwe nchi ya kwanza kwa uzalishaji barani Afrika. Na kwa hiyo ni fursa kwa wananchi kutumia hiyo fursa ya uzalishaji na tuweze kuchukua hiyo fursa kwenye masoko, na hiyo inamaanisha kwamba wananchi watakuwa na fursa ya kuzalisha pesa mifukoni mwao.
Tumsikilize mkulima akielezea mambo mbalimbali kuhusu kilimo cha parachichi.
Kikubwa kwa kweli nimepata mafanikio mazuri kama unavyoona hapa kwenye hili shamba ni zuri. Ni kwa sababu tu toka nilivyopanda nimeendelea tu kulihudumia vizuri. Unaweza kukuta watu wengine wamepanda wanaiacha kama miti hawahudumii, lakini kumbe hii inahitaji kuwa karibu, unahudumie na ukishahudumia inafanya vizuri sana. Hata ukilinganisha na namna ya soko, soko ni zuri, lakini shida ni hapa kwenye watu kuwa serious, hawahudumii mashamba yao, na ndio maana unaweza kukuta hayafanyi vizuri. Lakini shamba la parachichi ukilihudumia vizuri linafanya vizuri sana. Hata kama ni mikubwa, bado kuna usafi mwingine wa kawaida ambao unataka uende kufanya kwenye hilo shamba ili liweze kuleta matokeo mazuri. Kwa kweli mimi shamba hizi za parachichi hazijanisumbua kwa sababu mara nyingi nimekuwa karibu na nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu sana namna kuzihudumia. Kiukweli zimefanya vizuri sana na zimeleta matokeo makubwa sana ya mavuno.
Pia tunawashauri wakulima na wadau wote kufanya kazi kwa bidii sana ili kuongeza uzalishaji na kuinua mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa. Ni vyema wakulima wafuate mbinu bora za kilimo ili kulima kibiashara na kupinga matumizi holela ya viuatilifu shambani ili kulinda afya za binadamu na mifugo pamoja na mazingira. Tusikilize malengo ya taasisi katika kuboresha shughuli za kilimo hapa nchini.
Benki ya Kilimo ina malengo ya kuendelea ina malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Tunao mkakati wa miaka 5 na tunao mkakati wa miaka 20 ijayo. Benki imeanza kutekeleza mikakati yote hiyo kuanzia ilipoanza, na mpaka sasa tunajivunia kwamba utekelezaji umekuwa wa mafanikio. Lengo kubwa la benki ni kutoa mikopo, na tunaendelea kulifanya hilo kwa bidii zetu zote pamoja na changamoto tulizonazo, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba mikopo inatoka. Kama nilivyosema toka mwanzo, zaidi ya bilioni 30 zimeshaidhinishwa na tunaendelea. Kwa lengo la mwaka huu, lengo letu ni kutoa zaidi ya shilingi bilioni 57 ambazo tunataka kufikia mwezi wa Disemba mwaka huu tuwe tumeshazitoa kwa wakulima na kwenye sekta ya kilimo kwa ujumla.
Tumsikilize mdau akielezea zaidi kuhusu miche bora ya parachichi na hatua za awali.
Rasilimali kubwa kwenye kilimo na rasilimali muhimu sana ni mbegu. Inapokuja kwenye parachichi, uchaguzi wa mbegu ingawa ni muhimu, inaweza isiwe muhimu sana. Hapa kilicho muhimu ni uchaguzi wa mche, kwa sababu ukichukua mbegu kwenye parachichi unakuja ikiota, unakuja kuibadilisha kwa kuleta kikonyo ili kusudi upate mche unaohitaji. Kwa hiyo kilicho muhimu hapa kwa manufaa ya mkulima, kwa sababu anaenda kupanda mche, kikubwa ni kikonyo. Kwa hiyo mche wa parachichi, mkulima anapotaka kwenda kuchagua nini apande, aangalie kikonyo kilikotoka, kwa sababu kile ndicho kinachokuja kumletea anachotaka kuvuna. Kwa hiyo cha msingi ajue kikonyo kilitoka kwenye mche, kwenye mti wenye umri gani, na kilikuwa wakati mwingine ni uzao wa ngapi. Kwa hiyo mkulima, pamoja na kwamba inaweza ikawa ngumu kutambua kwamba ni mche gani ulio bora na kikonyo kilitoka wapi, anachohitaji kuangalia wakati anachagua miche ni je, kwenye kitalu anapochagua miche kuna baadhi ya miche imeshaanza kutoa maua ikiwa kwenye kitalu. Hiyo ni hatua nzuri sana, kwamba kikonyo kilichotumika kina uwezo wa kumpa mazao mapema sana kabla ya miaka miwili, mitatu, minne. Lakini kingine anatakiwa aangalie ukubwa wa kiriba, kwa sababu hicho nacho kinaweza kumuonyesha ni kiasi gani mizizi kwenye hicho kiriba, kwenye huo mche utakuwa na uwezo wa kulisha huo mche kadiri muda unavyoenda.
Parachichi kama matunda mengine hushambuliwa hasa upande wa tunda na majani. Kuna baadhi ya magonjwa yanayoshambulia parachichi. Magonjwa haya husababishwa na ukungu, fungus na wadudu. Tunda hili linaweza kukutoa kimaisha kama utalima kwa kufuata mbinu bora za kilimo na kulima kibiashara, kwa sababu parachichi hutumika kama malighafi viwandani katika kutengeneza vipodozi, dawa za ngozi na mafuta ya nywele.
Changamoto ambazo kwa kweli mimi binafsi ambazo nazikuta ni watu kwamba hawako serious sana kuhudumia. Ila mimi binafsi sijakutana na changamoto kubwa kwenye kilimo hiki cha parachichi kiukweli, kwa sababu hazina kama uwezo kama unahudumia zenyewe zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo changamoto ni kwa wale ambao kwamba wanapanda hawahudumii. Kwa kweli mavuno yake wanapata kidogo, na wanaweza kusema kwamba kilimo hiki hakina faida, ni kwa sababu wao wenyewe wanaweza kawa hawako serious kwenye kuhudumia kilimo hiki cha parachichi.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi vijana kuchangamkia fursa za kilimo cha parachichi, pia kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono katika shughuli za kiuchumi. Tumsikilize mkulima akitoa ushauri kwa wakulima wengine hapa nchini.
Na washauri wakulima wenzangu wa parachichi, wanapokuwa wamepanda wazihudumie sana vizuri. Kadri unavyolihudumia shamba hilo la parachichi, ndivyo atakavyokuletea matokeo makubwa zaidi kuliko yule ambaye hahudumii. Kwa hiyo kiufupi, kwa kweli kilimo cha parachichi kina hela sana kwa sasa hivi. Kwa upande tuseme mkoa wa Njombe ni kama madini ambayo nyuma hayakuwepo, sasa hivi ni kama vile yamegundulika, ndio tunachimba hayo madini hapa Njombe, kwa sababu parachichi zinafanya vizuri na zimetubadilisha. Kwa mfano mimi mwenyewe nimebadilika kwa kiwango kikubwa, namiliki mpaka gari kupitia kilimo cha parachichi. Ukiuianisha na mwanzo nilikuwa sina kitu. Toka nilipoanza kuvuna nimepata matokeo mazuri, nimefanikiwa kujenga nyumba na mambo mengine yanaendelea vizuri. Na washauri vijana wenzangu wafanye kazi sana, lakini wajikite kwenye kilimo hiki cha parachichi, kwa sababu hata kama una eneo dogo ukipanda hata kama miche ni 10, 20 inafanya vizuri. Kama mti mmoja unaweza kupata kuanzia 200,000 mpaka 300,000 mpaka 400,000. Sasa hata ukawa na miche 10 tu inaweza kukutoa kutoka sehemu nyingine kwenda kiwango kingine.
Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo kwa wakulima, na tunafanya hivyo kwa kuzingatia kanuni za kibenki na kwa kuzingatia mahitaji ya soko. Lengo letu mwaka huu ni kutoa mikopo isiyopungua bilioni 57 kufikia Disemba mwaka huu. Na katika hizo tunataka sehemu fulani, sehemu kubwa iende kwa vijana na sehemu nyingine iende kwa wanawake. Malengo ya benki ni kuhakikisha kwamba kila mkopo tunaotoa angalau 20% inaenda kwa wanawake. Na hilo tumeshaanza kulitekeleza kwa sababu zaidi ya 27% ya mikopo yetu kwa sasa hivi ipo kwa wanawake.
Tumsikilize mdau akielezea baadhi ya huduma katika kilimo hiki kibiashara.
Wakati ule tukiwa tunaendesha mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na watu wa Marekani chini ya Shift, tulikuwa tunafundisha wakulima ili kusudi waweze kuanzisha mashamba na kuzalisha kwa tija, ambacho sasa hivi wanafanya. Na mfano mojawapo ni kama alivyokuwa anajieleza Mlimbila. Lakini kuna wakulima ambao wako nje ya nyanda za juu kusini, Wana uwezo wa mtaji, wana nia ya kuanzisha mashamba kulima parachichi, lakini uwezo wa kusimamia hana. Kwa hiyo watu wa namna hiyo anaweza akawa ni mmoja au kwenye kundi ambao wanaweza akaja kwa pamoja wakaunganika, au akaja mmoja akatafuta shamba au akaja tukamtafutia shamba tukamwanzishia shamba, yeye kazi yake ikiwa ni kutoa pesa na kuangalia namna ambavyo uanzishaji na shughuli zinavyoenda kwa njia yoyote atakayoamua mwenyewe. Inaweza ikawa ni kwa kutumiwa picha, kwa kutembelea, kwa kutumia teknolojia ambazo sasa hivi ziko za Google, za mtandao. Akaanzishiwa shamba, akatunziwa, ikafikia kipindi cha uvunaji akavuniwa na hela ikamfikia, yeye yuko amekaa nyumbani ametulia.
Tusikilize ushauri unaotolewa kwa vijana katika uwekezaji kupitia kilimo cha parachichi.
Ushauri wangu kwa wakulima na hususan vijana ni sehemu moja kubwa ya, kuna sentensi inayosema umoja ni nguvu. Na kwenye parachichi uwekezaji wa mtu mmoja mmoja wakati mwingine unawapunguzia watu motisha ya kufanya hivyo, na hususan vijana. Ningewashauri vijana kuunganisha nguvu kwa pamoja, si kwa maana ya kundi la uwekezaji, lakini kwa kundi ambalo wanaleta mitaji pamoja, na hii itawasaidia kuweka kitu kikubwa. Kwa mfano, wakija pamoja watu 10 vijana, kila mmoja akawa na share yake ya eka moja moja, eneo likiwa pamoja eka 10 ni eneo kubwa sana kwa usimamizi, ni eneo kubwa sana kumfata mtu na kumwambia tuna eka 10 tunataka kuzipanda, hebu njoo tufanyie kazi. Wakati wao wanaendelea na shughuli zingine, wanamwajiri mtu kufanya hiyo kazi, na ndani ya muda mfupi watajikuta wamepiga hatua kubwa sana. Kipato cha eka moja baada ya miaka 10 kwenye parachichi ni kikubwa sana sana, ambacho huwezi kukidharau. Na unakuta amewekeza kwa nguvu ambayo sio kubwa sana, kwa sababu walimpa mtu kazi kuwafanyia na wao wakaendelea na kazi zingine ambazo zilikuwa zinaingiza pesa, ingawa ni kidogo kidogo, lakini mtu anawafanyia kazi.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha parachichi. Gharama hizi zinakusaidia kupata mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kuhamasika kuhusu parachichi. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote hapa nchini. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki, muda na wakati kama huu. Lakini pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Tukutane tena wakati ujao. Naitwa Hamisi Mbega.